Karibu sana katika usajili, karibu sana upate taarifa za ndani ndani viwandani, taarifa zinazohusiana na klabu bingwa, klabu bora barani Afrika, klabu bora East Africa, klabu bora nchini Tanzania. Hapa naizungumzia klabu ya Machampion ambao wamechukua ubingwa mara 32, lakini pia ndo mabingwa wa michuano ya NBC mpaka hivi sasa na ndio mabingwa 2024 2025, msimu 2025 2026 ndio mabingwa hawa. Yaani kiufupi ni mabingwa wa muda wote, Dar es Salaam Young Africans. Karibu sana tupate taarifa za ndani ndani viwandani kuhusiana na usajili mkubwa ambao wanakwenda au wameufanya katika dirisha hili. Yes, mabibi na mabwana, nikukumbushe tu kwamba huu ni wakati ambao inawezekana ulikuwa umeboeka, unatamani kuzipata taarifa, ulikuwa unatamani kuzipata habari za usajili wa michezo. Tumeshuhudia juzi kati Young Africans wamefanya utambulisho wa baadhi ya wachezaji ambao ni safu ya ushambuliaji tu ndio ambayo wameifanya. Wamemtambulisha Sheikh Ibrahim Traore, lakini pia wamemtambulisha Hussein Zakwani, lakini pia wamemtambulisha Albert Zangwanda kutoka Zambia. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu, mmoja ametokea Morocco, Komoro ambaye ni Hussein Zakwani, lakini pia wamemtambulisha mwamba kweli kweli ambaye ni kutoka Zambia ambaye ni Albert Zangwanda, lakini pia wamemtambulisha Sheikh Ibrahim Traore kutoka Senegali ambaye amekichafua Saudi Arabia na Ufaransa. Kwa hiyo ni wachezaji watatu, lakini kuna nafasi tatu ambazo bado zinakuja. Kuna namba 6, top number 6, lakini pia kuna chuma kingine ambacho kinatua mpaka hivi sasa, chuma ambacho kinatua mpaka hivi sasa kutoka pia katika ardhi ya Marashi ya Karafuu ambao wengi wanamzungumzia, inawezekana ni Faisal Salum Feitoto, lakini kuna mwamba ambaye anaitwa, kuna chuma kingine ambacho kinaitwa Stephane Aziz Ki. Hicho ni chuma kingine ambacho kinafanya kazi chini ya utawala mzima wa kimkakati, usajili ambao utatikisa Afrika na usajili ambao utaifanya Young Africans kuwa miongoni mwa timu ambazo ni kubwa zaidi kimkakati. Niseme tu ni wakati ambao kila mmoja atafahamu zile reaction, reactant and reliability. Niseme tu ni wakati ambao kila mmoja atafanya kwenye wakati sahihi, atafanya shughuli zake kwenye wakati ambao ni bora sana. Sasa zile nafasi tatu bwana, unaambiwa ni miamba ya soka kutoka pande kuu tatu za dunia. Yaani hapa nazungumzia kutoka magharibi mwa nchi, kutoka kusini mwa nchi, lakini pia kutoka na mashariki ya kati, lakini kutoka visiwa vya Zanzibari. Hapa tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yupo katika viunga vya Dar es Salaam akiwa analisikilizia dili lake nono, akiwa analisikilizia kiundani zaidi, akiwa anawaza namna ambayo anaingia moja kwa moja kuifanya kazi na wananchi. Ni wakati ambao we have to play, we have to be proud and we have to be successful, and ni wakati ambao tunatakiwa kuifanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Ni wakati ambao kila mmoja atapaswa kushuhudia ile Yanga ya maziwa na asali. Young Africans wanataka kurudisha ule ukatili wao waliokuwa nao hapo mwanzo. Maana yake wanataka kutengeneza wigo mwingine mpana wa kutesa watu. Kwa hiyo kuna wakati kila mmoja anatakiwa kujua kwamba Young Africans ya msimu huu ni Yanga ambayo kila mtu anaizungumza kwa mengine. Kwanza wamefanya sajili ambazo zimetikisa, watu wanataka kuona ni za maana, huku pia wanataka kufanya backup, yani wapate wachezaji ambao watafanya ile backup ya kikosi ambacho walikuwa nacho. Nadhani ndio wakati ambao Young Africans kwa sasa wapo nao, yani ni wakati wa kuirejesha ile heshima ambayo Walikuwa wanaitaka, yani wanapambana kuhakikisha kwamba ni wakati sahihi wa wao kuthibitisha ukweli, kuthibitisha kiwango, kuthibitisha performance yao kwamba ni ile ile, lakini pia kutetea mataji. Yani all these are the reaction za Young Africans katika msimu huu. Kwa hiyo ni wakati ambao kila mtu anahitaji kuiona Yanga ile ile ya maziwa na asali. Ndio maana zile sajili zao za moto bado wapo nazo. Lengo kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba hawajalala, wameficha tu makucha. Ndio maana wanaendelea kupigilia msumali pale pale walipo ili waendelee kuweka mambo sawa. Na kiufupi ni kwamba Young Africans wanaitafuta ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wanatafuta kuboresha maeneo yao muhimu kwa sababu wanaamini kwamba bado nafasi wanayo. Kwa hiyo msimu ulioisha walifanya sajili ambayo hazikuwa bora. Kwa hiyo kuna uwezekano either akawa ni Mabula au Peter Shalulile au akawa ni Feisal Salum Feitoto au Stephane Aziz Ki, lakini watatu kati ya hao watafika hapa katika nchi ya Tanzania, na mmoja kati yao yupo, Azizi yupo, na mpaka hivi sasa ana react, yupo katika kambi ya Young Africans. Je, hamsadiki kwamba tayari Young Africans wamemaliza mchezo? Ndicho ambacho nilipaswa kukuuliza kwanza kabla. Na wanafanya haya kwa sababu wanataka heshima zaidi. Wamepoteza mataji mawili msimu huu ikiwa ni Mapinduzi pamoja na Federation. Sasa wanataka kurejesha heshima na kupata yale mataji tena upya. Kwa hiyo kimsingi niseme tu ni wakati ambao Young Africans hawacheki na wowote, hawacheki na yoyote. Wanaitafuta nafasi ambayo inaweza ikawa ni adhimu na adimu kwa upande wao, na watairekebisha kwa namna bora ama nyingine. Kwa hiyo ni wakati ambao Young Africans they so serious than serious than as we think. Yani kama tunavyofikiria basi wao wanafikiria mara mbili mbili, wapo twice in thinking, yani wako mara mbili kwenye kufikiria. Kwa hiyo ni wakati ambao tunapaswa kujua kwamba Young Africans hawacheki na wowote. Young Africans wapo serious na wanahitaji taji la michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wanahitaji kuonyesha makali ambayo wapo nayo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba ni wakati ambao Young Africans na wao wanajua jukumu lao, wanajua kazi yao, they know much about their responsibility, wanajua wakati na nyakati zao zote. Kwa hiyo sisi kama sisi tutakiwa tusimame kwenye wakati sahihi, tuitafute nafasi ambayo inafahamika. Kwa hiyo mabibi.